Yule wa nane akasema, akamsifu mume wake kidogo. Qalat athamina zawji almassu massu arnabu warihu rihu zarnabu. Amsifie kwa uzuri kabisa. Mume wangu mimi ule mguso wake alivyo laini, au alipokuwa mguso ulivyokuwa laini ni kama mguso wa sungura. Sungura manyoya yake yako laini, na yeye yuko laini, na rihi harufu yake inayotoka hunukia harufu nzuri ya manukato. Zarnab ni aina ya mti ambao yustatabu bih, hufanywa manukato, hufanywa ud, ukapata harufu nzuri. Kwa hiyo ni mtu yuko laini wa kitabia, lakini pia mwenye harufu nzuri. Wanawake hupenda bwana wanaume wenye harufu nzuri. Wenyewe wanakuambia mwanamume kuna kikwapa bwana, waingia majasho yako hivyo hivyo wanuka. Wanawake pia hawapendi, wanataka usafi, kama vile ambavyo wewe hupendi kusikia harufu mbaya, basi na mke wako asisikie kutoka kwako harufu mbaya. Na ndiyo maana na hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla ya kuingia nyumbani kwake alikuwa anapiga mswaki ili asinuke harufu mbaya. Na kila mara Mtume sallallahu alaihi wasallam hutia tib katika mwili wake au katika nguo zake ili anukie vizuri, kwa sababu kama vile ambavyo wewe wapenda mke wako ajipambe kwa ajili yako, basi na wanawake na wao wanapenda waume zao wajipambe kwa ajili yao. Akuvumilia tu na maarufu yako mabaya mabaya, na kwa sababu uambiliki, kwa sababu wewe mkali sana, wewe wajua sana, akikwambia utamuumiza sasa hivi. Lakini na wao wapenda mambo haya. Wewe weka sanduku la maoni tu nyumbani kwako, alafu utaona habari zako.